Tuko kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, na kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu hii tuliishia kwenye aya nambari 108. Kwa leo tunaondokea kwenye aya ya 109 na tutaendelea na zinazofuata mbele yake kadiri wakati wetu utakavyoruhusu. Aya 108 inasema, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, watu huwa wanawaogopa watu wala hawamuogopi Allah. Wanachelea lawama kwa watu, hawachelei lawama kwa Allah. Yaani vipimo wanavyotumia kupimia mambo sio sahihi. Wanawaogopa watu, Allah hawamuogopi. Wa huwa, na huyo Allah, maahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, Allah huwa yuko pamoja nao pale wanapopanga mambo yao kwa siri usiku na wakaongea maneno ambayo Allah hayaridhii, anayasikia Allah, lakini hawamuogopi. Allah yuko pamoja na wao, anaona kila kitu, anajua kila kitu, hawachelei lolote kwa Allah, lakini wanachelea kwa watu wenye udhaifu, watu ambao hawawaoni wanapokuwa kwenye siri, hawawasikii, labda watabahatisha au watapika matokeo wawatuhumu kwa jambo, lakini Allah hatuhumu mtu, anaona na anajua kila kitu. Hawamuogopi Allah, wanawaogopa watu. Na Allah yuko pamoja nao wanapokesha kupanga mambo na kusema maneno ambayo Allah haridhiki nayo. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Allah ameyazunguka yote wanayoyafanya watu, anayajua. Ha antum haulai, enyi yenye, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea watu kwenye dunia yenu, kwa maslahi ya dunia yenu. Mnawatetea, wamekosea, lakini mnawatetea, mnawatengenezea mazingira ya kuwa wasalimike. Faman yujadilu Allaha anhum yawma alqiyama, duniani tuseme mfanikiwe kuwatetea, kuwalinda, kuwaokoa. Nani kati yenu atakwenda kumtetea muhalifu mbele ya Allah siku ya Kiyama? Manake shasema hapo juu Allah yuko pamoja nao wanapopanga vitimbi vyao, wanapotoa maazimio yao, wanapokariri maneno yao, Allah yuko pamoja nao, anajua na anasikia. Sasa yeye ana vigezo vyake vya kwenda kuwahukumu. Hata kama nyinyi hapa mtawakinga, mtawatetea, mtawaokoa na adhabu, nani anaweza kwenda kumtetea aliyekosea akishatiwa hatiani na Allah siku ya Kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakayekwenda kusimama nafasi ya uwakili akamtetee mtu kwenye mahakama ya Allah? Mahakama za duniani mnaweza mkafanya hivyo, lakini kuna yoyote anaweza kwenda kufanya hivyo kwenye mahakama ya Allah? Hayupo. Kwa hiyo tunaondokea hapo leo kwenye aya ya 109. Ha antum, kisa chetu tunafahamu ni wizi uliofanywa na bwana mmoja wa Kiansari anaitwa Tuma ibn Ubriq. Kaiba, alafu pakatengenezwa mazingira na jamaa zake, kesi wamtupie Myahudi kwa sababu wao ni Waislamu. Wakatengeneza mazingira kesi wamtupie Myahudi. Myahudi kajanjaruka, mwerevu, katoa maelezo yaliyonyooka, na Allah akaja akamuunga mkono kwamba kesi haimuhusu. Kaenda kuwekewa amana, kumbe amana ya wizi. Mwizi aliyeiba akaenda akaficha kwa Myahudi, anataka atengeneze mazingira ya kujisafisha, kujitetea. Na Uislamu haupendi mambo kama haya ya kwamba ufanye kosa alafu umtupie mwingine, wewe uwe safi, uwe huna kosa. Ni dhulma katika dhulma kubwa. Kwa hiyo Allah ametupa mafunzo katika aya hizi Kujua mambo ambayo huwa yanatutokezea na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku kwenye jamii. Ha antum haulai, enyi nyinyi, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea hawa wahalifu kwenye anga zenu za maisha ya dunia. Ai, maana yake ha antum ya ma'shara alqaum, eni nyinyi watu au jamaa, kama ni familia, kama kabila ambayo imeshirikiana kutaka kutengeneza kosa la dhulma, anawaita watu Allah. Dafa'tum ani sariqi, munamtetea mwizi. Dafa'tum ani sariqi, munamtetea mwizi, mnamlinda mwizi. Wal khainina, na mnawalinda watu wenye kufanya khiana. Wana mambo ya kupindapinda hivi, kukoroga koroga mambo, wakayaleta kwenye wasifu usiokuwa wake, wasifu usiostahili. Nyinyi ndo mnawatetea, munafanya utetezi kuwatetea waovu fi dunia, kwenye maisha yenu ya duniani. Tuseme mfanikiwe, iwe ndo halikujulikanwa, lakini mjue madhara mtampatishia mtu asiyehusika, mtu na asiye na hatia. Munamtetea muhalifu kwenye maisha yenu ya dunia. Faman yujadilu llaha anhum, nani sasa atakayekwenda kutetea mbele ya Allah, kuwatetea watu hawa yaumal qiyama, siku ya Kiyama? Anaweza akashinda kesi duniani huyu kwa ujanja wenu, kwa nguvu yenu mlionayo, mna sauti, mkisema maneno yenu yanasikilizwa. Allah hili halitaishia hapa, atalipeleka kwenye mahakama yake. Likija huko kwa Allah suala hili, atakapolitolea maamuzi, mtakuwa na uwezo tena kama huu wa kumtetea? Maana kama mnampenda mtu wenu ana matendo maovu, mumnyooshe, mumrekebishe hapa hapa duniani, atubie, aombe msamaha, abadilishe tabia, afe vizuri, afe mwema. Munamsaidia afanye uovu, afe na uovu wake, aende nao kwa Allah. Na huko bado hizi kesi zitakwenda kusikilizwa na zitatolewa maamuzi. Mmemtetea hapa na huko mtaenda kumtetea. Kama mnampenda, si mumtengenezee mazingira aende huko vizuri, hana kosa, hana hatia. Sasa hiyo ha antum haulai, nyinyi nye watu, jadaltum anhum, munawatetea wenye makosa, fil hayati dunia, katika maisha yenu ya duniani. Ha antum ya ma'shara alqaum, enyi watu nye jamani, dafa'tum ani sariqi wal khainin, munamtetea mwizi na mnawatetea watu wanaofanya khiana, wanaobadilisha matokeo, mnawatetea fi dunia, katika dunia yenu. Jambo lina sura hii, watu kwa uwezo wao wanalileta kwenye sura nyingine kwa njia ambayo sio halali, na nyinyi mnawashangilia, mnawatetea, mnawalinda, mnawafagilia. Faman yujadilu llaha anhum, nani atakwenda kujadili mbele ya Allah kwa kuwatetea hawa yaumal qiyamati, siku ya Kiyama? Mwanasheria gani, wakili gani atakayekwenda kusimama kwenye mahakama ya Allah akamtetee mtu kwa sababu ni jamaa yake au jamaa ya watu wake? Faman yudafiu anhum, nani atakwenda kuwatetea hawa fil akhira, kwenye mahakama ya akhira. Idha akhadhahumullahu biadhabihi, wakati Allah atakapoamua kuwatia katika adhabu. Kama mnawapenda, simuwatengenezee mazingira waondoke vizuri, Waende kwa Mola wao wako salama, wameshasamehewa. Munawatetea wabaki na makosa yao na wafe na makosa yao, huko wanakokwenda kugumu, mtakwenda kuwatetea tena? Amman yakunu alaihim wakila, au ni nani kati yenu munaofanya haya leo atakayekwenda kuwa wakili wao akhira mbele ya Allah? Amman yakunu alaihim wakila, au ni nani atakayekwenda kuwa kwao kwa ajili ya watu hawa ni wakili mbele ya Allah? Yani kwa mwenye kufahamu hili ni onyo kali. Uislamu haupindishi pindishi maneno, unaongea tu moja kwa moja kwa uwazi. Yani man yatawalla difaa anhum, ni nani atakayekwenda kuwa na uwezo au mamlaka ya kumiliki utetezi wa kuwatetea watu hawa, wa nusratihim, na ni nani atakayekwenda kuwa na mamlaka ya kuhakikisha anawasave, anawanusuru kutokana na maamuzi mabaya, min ba'sillahi, waepukane na adhabu ya Allah, wa intiqamihi, na mateso yake. Kaondoka vibaya, atakuta matokeo mabaya, na hakuna mwenye ujasiri wa kwenda kubadilisha matokeo ya huko. Munyooke mapema hapa hapa duniani, mtende haki, uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aya 90 sura ya 16, Allah anasema nimekuamrisheni mambo matatu na nimekukatazeni mambo matatu. Hayo ni mawaidha yangu kwenu. Kama mna akili zingatieni, yatieni akilini. Inna Allaha, hakika ya Allah, ya'muru bil adli, kwenye mazingira ya maisha yenu ya duniani anaamrisha mtende uadilifu popote pale panapo maamuzi, huduma, tendeni uadilifu, ndo amri yake ya kwanza. Wal ihsani, na Allah anaamrisha muwe watu wema, mtendeane wema kwa ujumla wake, kila mmoja awe ni muhsin kwa wengine au kwa mwingine. Na la tatu ameamrisha wa itai dhil qurba, kila mmoja awe ni mtu mwenye manufaa kwa watu wake, ndugu zake wa karibu. Ni masuala ya mahusiano mema kwenye familia. Dhil qurba ni ndugu zako wa karibu wa kuzaliwa. Kila mmoja aunge vizuri ukoo wake, familia yake, awe ni mtu mwenye manufaa, mwenye tija. Hayo Allah kaamrisha yatekelezwe. Wayanha bisaidi, na hayo aliyoamrisha na Allah amekataza, anil fahshai, machafu. Allah amekataza machafu. Fawahish ni mambo ya tabia mbaya, kama mahusiano mabovu kati ya mtu na mtu, mambo ya zinaa na mengineyo. Lakini Waislamu sisi kila ukisikiliza mawio unasikia taarifa mbaya za kuchefua tu. Huyo kabakwa, kabaka mtoto wa miaka 4, kabaka hivi, kafanya hivi. Waislamu, hili si limekatazwa kwenye jamii ya watu wa aina hii? Waislamu, hili halitakiwi lionekane, kwa sababu Allah aliyeumba kakataza mambo ya fawahish. Wayanha anil fahshai, Allah amekataza mambo machafu kama hayo ya mahusiano mabovu. Wal munkari, amekataza na munkarati zote, mambo maovu kwa ujumla wake. Jamii ya watu wanaoitwa Waislamu hapatakiwi uonekane uovu, udhibitiwe, umekatazwa. Na la tatu lililokatazwa, walbaghi, Allah amekataza magomvi. Lakini tizama wasifu wa jamii yetu ulivyo, yale yaliyokatazwa ndo yananawiri, yale yaliyoamrishwa yanapotea, alafu bado watu wanajiita Waislamu, wamejisalimisha kwa Mola wao.
Kinyume nyume kabisa. Kwa hiyo Allah anasema ha antum haulai, ni nyie watu nyie. Na ni watu walikuwa ni Waislamu na mtume wao yuko hai bado wakati huo, wanafanya mambo kama haya kwa mazoea. Nyie watu nyie, jadaltum anhum fil hayati dunya, munawatetea hawa watu wenye makosa kwenye maisha yenu ya dunia. Maana hapa kwa kitendo walichokifanya walikuwa wanatengeneza mazingira hata huyo mtume mwenyewe afanye makosa, asitende uadilifu, asitende haki. Na alikuwa anaelekea huko, kama sikuja aya zikamuelekeza kwenye haki. Makosa ni ya wale ndo wanaogombwa hapa. Nyie mnamtetea muhalifu, munawatetea watu wenye kufanya khiana kwenye maisha yenu ya duniani. Mnajiona kama mko huru na mna uwezo wa kufanya kila linalowezekana kufanywa. Inakuwaje mnafanya hivyo na mna muongozo mmepewa? Faman yujadilu Allaha anhum, mkiwatetea leo duniani, nani kati yenu atakwenda kutetea mbele ya Allah, kuwatetea watu hawa? Amman yakunu alaihim wakila, au nani atakayekwenda kuwa ni wakili kwa watu hawa siku ya Kiyama? Apatikane wapi wakili? Na kila mmoja atakuwa ni wakili wa kesi yake mwenyewe. Kila mmoja ana jambo lake mwenyewe linamtosha. Man yatawalla difaa anhum, nani atakayekwenda kumiliki au kutawala utetezi wa kuwatetea watu kama hawa? Wa nusratihim, na atakayekwenda kumiliki nafasi ya kuwaokoa watu kama hawa au kuwanusuru min ba'sillahi wa intiqamihi, awanusuru na adhabu za Allah na kulipiza kwake kisasi kwa kuwapa adabu kwa mujibu wa makosa walioyafanya duniani. Nani atakwenda kubadilisha matokeo mbele ya Allah? Hayupo. Kwa hiyo ni onyo na ni makamio makali Allah ametoa jamii ya watu Waislamu iuonyeshe ule ustaarabu, uadilifu, haki, usawa, mapenzi, amani kwa vitendo. Ndo maana yake. Mkiyaendesha mambo ndivyo sivyo, kesi zinakwenda kusikilizwa tena upya siku ya Kiyama, na hatotokea mwenye uwerevu wa kwenda kufanya ulalamishi wa kubadilisha matokeo au kufuta hukumu. Hakuna huko. Hapa mnafanya, lakini huko hakuna. Thumma daahum, baada ya hapo Allah amewalingania waja wake. Hawajakataliwa Uislamu wao, wamefanya kosa, wanagombwa kwa kosa walilofanya. Thumma, kesha Allah daahumullahu, Allah akawalingania, akawaita. Daahumullahu taala, Allah mtukufu amewalingania watu wale, ila alinabati watauba, warudi kwenye utaratibu wa haki na watubie kosa walilolifanya. Hawajafutwa katika Uislamu, hawajaitwa makafiri, lakini wamefanya kosa na wanastahiki kugombwa na kupewa maelekezo ya kujitakasa kutokana na kosa walilofanya. Faqala, kwa hivyo Allah akasema hapo katika aya inayofuata, waman ya'mal su'an, mtu yeyote anayefanya uovu, au yazlim nafsahu, au mtu anayedhulumu nafsi yake kwa kufanya makosa. Shekhe ametafsiri maneno hayo hivi: waman ya'mal su'an au yazlim nafsahu, ai maana yake man ya'mal amran qabihan yasuu bihi ghairi, mtu anayefanya tendo ovu ambalo linamuudhi mwingine, linachukua uhuru wa mwingine au haki ya mwingine, ndo alotafsiri neno sua. Man ya'mal sua, unafanya jambo kwa raha zako na kwa sababu ya nafasi ulionayo Unahisi hakuna yote anaweza akaniambia chochote au kunishtaki popote. Unafanya na linakuwa ulilofanya. Lakini Allah anasema yoyote mwenye kufanya jambo kama hilo, kafanya amran qabiha, jambo baya ovu, yasuu bihi ghairuhu, mwenziwe anachukia hilo jambo alilofanya yeye, na sharia bila shaka inamkubalia huyo mwenzie aliyechukia, na sharia pia itakuwa imechukia. Hiyo ndio imeitwa su, kafanya jambo baya. Kaitihami bariin, kama kumtupia mtu kosa ambaye hahusiki na hilo kosa, ikawa ni tuhuma, anatuhumiwa kufanya suala fulani, tuhuma. Kwa hiyo ile tuhuma kuipachika kwa mtu asiyehusika na tuhuma hiyo ni kosa. Wanafanya watu, huyu tutamkamata vipi na hana kosa? Mpe mauaji. Kwa hiyo unapewa mauaji. Mpe ubakaji, unapewa ubakaji, wala hufanani nao. Waislamu hapa wanafanya hapa kwetu, kumtuhumu mtu kwa jambo ambalo hahusiki nalo, basi tu tunataka tumkomoe, tumtie adabu. Wanafanya hivyo watu, na dini ndio inakataza hivi. Hayo si katika matendo mazuri. Man ya'mal amran qabiha, mtu yoyote anayefanya jambo baya, yasuu bihi ghairuhu, mwenzake kwa jambo hilo atachukia, litamkwaza. Kaitihami bariin, kama kumtuhumu mtu na kosa asilokuwa nalo. Barii maanake ni innocent, hana kosa maskini, akapewa kosa tena baya. Kwa kosa hili anajua huyu hatoki miaka 5, 6 mpaka 10 jela. We unaona ushamkomoa, lakini umemdhulumu. Mwenye kufanya kosa kama hilo, au yartakib jarimatan, au hiyo yazlim nafsahu, yartakibu jarimatan, anafanya kosa la jinai, yazlimu biha nafsuhu, anakuwa yazlimu biha nafsuhu, kwa kosa hilo kaidhulumu nafsi yake ye mwenyewe, anatenda dhambi katika madhambi mabaya. Kafanya kosa la kumsingizia mwingine, au kafanya yeye mwenyewe kosa baya ambalo mbele ya sharia linakuwa linamweka katika nafasi ngumu. Kasarikati, kama kuiba, mtu anaiba, kosa hili anakuwa kajidhulumu mwenyewe. Lakini kuna watu mabingwa, anaiba mtu fulani, ule wizi anatupiwa mwingine, kaiba bosi kubwa juu, lakini pakipita msako, serikali imekuja juu, wanatafuta wale kondoo wa sadaka, wanapewa msalaba, anaambiwa we kubali tu, mimi nitaishughulikia familia yako, usijali mwanangu, na kesi yako nitakutilia wakili, hii hufungwi. Unawakuta watu wako jela kweli, familia yake inaangaliwa, anakaa vizuri jela, anakula vizuri, lakini anaweza akakaa miaka 3, 4, 5, anakosa, kabeba kosa la mtu mwingine aliye huru huku nje. Yapo ndo tumekutana nayo huko hayo mambo. Mmefahamiana? Aliyefanya kosa yupo, anakwenda na 50 zake, lakini adhabu kampa mtu mwingine, anaambia usijali, nitakuhudumia kesi yako na kutilia wakili, familia yako haitokuwa na shida na hivi na yeye, mambo yake yanaenda kama kawaida. Kaiba au kafanya biashara mbaya iliyokuwa sio ya halali, na mambo yake yanakwenda kama kawaida. Uislamu hayo mambo hauyataki, ndo Allah anasema hapa, yoyote yule mwenye imani anayejua alipo leo na anakokwenda, ikimtokezea kafanya makosa kama hayo, kamtupia mtu kesi au mwenyewe kafanya kosa lililokuwa kubwa, thumma yastaghfirillaha, cha kufanya anatakiwa aombe msamaha kwa Allah, ajirekebishe na tabia hiyo. Kwa hiyo man yazlim nafsahu, man ya'mal su'a, Atakayefanya uovu unaotaalaki na haki ya mwingine, au yazlim nafsahu, au kajifanyia mwenyewe uovu, uovu ambao umemfanya aidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, halafu akawahi kumwomba msamaha Allah kwa dhati kutoka katika moyo wake, yajidillaha ghafura rahima, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Mradi haya mambo utumie hiyo fursa hapa duniani, usije ukafa na mambo yako ukazikwa nayo ukenda nayo akhera. Jirekebishe mapema, lazima ushtuke, nimefanya makubwa, halafu utengeneze mazingira ya kusamehewa, uondoke hapa huna hatia. Hilo ndo jambo la busara. Anayefanya makosa kama hayo, thumma yastaghfirillaha, halafu akaomba msamaha kwa Allah, akatubu toba ya kweli na kuomba msamaha, yajidillaha ghafura rahima, atamkuta Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kumrehemu. Kurehemu ni kumtoa mtu katika maafa ukampeleka mahala pazuri. Ai, maana yake man ya'mal su'an au yazlim nafsahu thumma yatubu min dhanbihi, halafu akatubu kutokana na kosa lake au dhambi yake. Na tauba sharti zake tunazifahamu ni tatu. Kosa hilo ambalo umelizoea uwache, tena uwache katika mazingira ya kwamba uwezo wa kulifanya unao, uwezekano wa kufanya upo, wewe tu ujizuie, useme sifanyi tena kosa kama hili kwa ajili ya salama ya nafsi yangu. Hilo moja. Sharti la pili, ujute kwa nini ulifanya hilo kosa. Yaani ukisema nimetubu halafu ukawa unashabikia ulioyafanya na unajisifu kwa watu, hiyo toba haijawa toba bado, maana unaonyesha unashabikia mabaya. Allah aone moyoni kweli unajuta, kwa nini nilifanya kosa lile. Liwe lile kosa linakukera we mwenyewe binafsi. Allah akiona hivyo moyoni mwako, anajua mja wangu katubu, anajua kwamba kafanya vibaya na katubu. Na la tatu, utie nia ya maksudi na dhamira ya dhati uwe nayo kwamba kosa kama hili sitolirudia tena. Ukifanya hayo wewe umetubu. Lakini sio umefanya mambo yako mpaka sasa umri ukakukataa. Ulikuwa ni mtu wa mabibi, sasa hivi tena ushakuwa umeme hamna, ushazeeka. Ulikuwa na uwezo, pesa sasa hivi hazipo, hawakutaki hata kwa kukukopesha hawataki. Halafu tena ukabaki wasema enzi zangu mie, enzi zangu mimi. Hujatubu wewe bado. Maana yake kilichokufanya usifanye, kuna obstruction, kuna kikwazo kimekuzuia. Ukirejeshewa uwezo, ina maana utaendelea kule kushabikia, kuyafurahia maudhi yako ya zamani, ni ishara ya kwamba hujatubu wewe, ni mtu unakufa na maasi yako. Kwa hiyo kutubu ni kwamba imridhishe Allah kutoka kwenye nafsi yako, kweli yale uliyoyafanya unayajutia, na hata kama uwezo utakuwa nao unasema sitofanya tena. Allah akijua hivyo anajua umetubu mbele yake. Kwa hiyo aliyefanya makosa yakasababisha madhara kwa watu wengine na madhara kwa nafsi zao, thumma yatubu min dhambihi, alafu mkoseaji akatubu kutokana na dhambi yake, yajidillaha azimul maghfira, atamkuta Allah ni mwenye nafasi kubwa ya kutoa msamaha, atamsamehe. Wasi'ur rahma, Allah atamkuta ni mkunjufu wa rehema, atamrehemu. Umekosea kweli, makosa makubwa makubwa, lakini ukitubu Allah anakubali toba. Ukiomba msamaha Allah anapenda wenye kuomba msamaha. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubia makosa yao na anawapenda wale wanaopenda kujisafisha, kujitakasa, wakajiweka wasafi. Wasafi wa maana zote za usafi, sio usafi wa nguo tu kwamba unajua kufua na kupiga pasi, mpaka usafi wa moyo wako. Allah anawapenda watu wasafi.